Mimi bwana, mtanisamehe sana. Unajua mimi si kwanza, mimi I don't care about mitandao, hicho ni kitu cha kwanza. Alafu mimi sintapenda kuongelea masuala kwa sababu mimi niko kwenye likizo, alafu na concentrate sana mambo ya familia yangu kwa kipindi hiki. So mimi naamini kama ningekuwa nimesaini huko au nimesaini huko, kila mtu angejua. So kwa sasa sijasaini timu yoyote na sintapenda kuzungumzia hivyo vitu.
Mustakabali wako wa soka ukoje kwa wakati huu, ama msimu ujao utaonekana wapi?
Mimi bwana, kwanza watu watambue kwamba ni kweli nimemaliza mkataba, lakini sijamaliza tarehe ya kuwa Yanga. Unanielewa? Na maana gani? Yaani ni kwamba mkataba wangu bado una siku, ina maana hujaisha ile totally 100%, unanielewa? So nikisema kwamba leo nimesaini Simba au nimesaini wapi, watu wanadanganya. Iwe Yanga sija renew mkataba wala Simba sijasaini mkataba. So nadhani ni hayo.
Haruna Niyonzima, kuhusiana na hili ambalo umezungumza kwamba wadau wa soka watakuwa njia panda, hawafahamu kama utaonekana wapi msimu ujao,
Sina la kusema kwa ajili ya hilo, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, naweza nikaongea na mtu yoyote, lakini kwa sasa yani sitaki kuja huko.
ina maana kwamba lini Watanzania watafahamu kwa undani kile ambacho kipo, ama haya yatakwisha lini?
Hakuna, mimi nasema kuna kitu kinakuja kinashindwa kuisha, haya yanakuja na yataisha.
Na Haruna, mashabiki wa Tanzania ungependa kuambia nini kuhusiana na hili la vuguvugu la usajili wako?
Mimi sina la ziada mzee.